Tajarrada uryanan walau kana kasia. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika mukaddima alioanza, wanawachuoni wanamsifu Mtume, wanasema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa, mtume wetu ni mtume ambaye zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allahi Musa, basi Mtume Muhammad alipewa. Nabii Allahi Musa alikuwa na uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10, akibeba mtu mmoja peke yake. Na katika historia yake, kwa nguvu alizokuwa nazo, siku moja ashawahi kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi, akampiga mtu ngumi moja akammaliza. Ina maana kiguzo kimoja cha ngumi cha Mtume Musa ni sawa na ngumi za watu 10, na nguvu hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad. Katika vita vya Khandaq, sahaba walikuwa wanashindwa kulivunja jiwe. Mtume akasema ana nazilun, mimi ndo wake. Akapiga kidogo, jiwe likatoa macheche likapasuka vipande. Asema tushaifungua Kisra sasa, tushaifungua na Sham. Nabiyan atahu Allahu shajaata Musa wa shafaqata Harun, hata ule upole, mapenzi na huruma ya Nabii Allahi Harun mtume kapewa. Nabii Harun alikuwa mpole sana na alikuwa na mwenye huruma na mapenzi na watu wake. Mpaka siku moja Nabii Allahi Musa alikuja akamkunja ndevu zake au akamtia kabali akimkemea, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, hawa Bani Israili wanafanya vitu kama hivi mpaka wanaabudia ndama, huji kunieleza kuniambia kwamba huruma zako zimevuka mpaka Harun. Akasema Musa, uliniambia nikusubiri hapa. Alikuwa akikamata amri, ningekuja mambo yangekuwa mabaya zaidi, kwa hiyo nilikuwa nakusubiri uje tupate kuamua. Huruma hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad. Wa azmata Suleiman, hata ile adhama, utisho na utajiri wa Nabii Allahi Suleiman alipewa. Lakini adhama ya bwana mtume si pesa. Warawadatuhu aljibalu an takuna laka dhahaban, unaonaje milima tukaifanya dhahabu upate kutumia Muhammad? Hajakubali, na angekubali angemshinda Nabii Allahi Suleiman, kwa sababu Nabii Suleimani hakuwa na milima ya dhahabu, ila nyuma ya nyumba yake kulikuwa kuna mlima mmoja wa dhahabu. Lakini akasema Mtume, uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah, mimi nitaka niwe nabii ambaye leo nile nipate kumshukuru Mola wangu, lakini kesho nibakie na njaa nipate kumkumbuka Mola wangu. Wa iqdama Daud, hata ushujaa wa Nabii Allahi Daudi alipewa katika vita. Mtume kana yatakaddamu aljeish, alikuwa anakuwa analitangulia jeshi, hakuwa muoga bwana Mtume. Sayyidina Ali anamsifu anasema, fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su irtaqaina bi rasulillah. Ilikuwa watu wakielekeana ile wajhan biwajhi, ile face to face katika vita, basi sote sisi sahaba tunajificha nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu min, hatujawahipo kumuona shujaa wa watu kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub. Ndugu zangu Waislamu, hii ni taarifu, ni uarifisho wa Mtume juu ya wanazuoni. Ama hutuba yetu ya leo itazungumzia hadithi moja, ni hadithi maarufu sana, lakini tutataamal nayo. Ni hadithun mu'jazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni hadithi ndogo ile paseji yake ukiisoma, lakini ukiitizama faida zake ni kubwa kabisa. Natambua miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa miujiza yake zaidi ya 1000, basi katika miujiza yake maneno yake yanakuwa mafupi, lakini maana yake ni pana sana. Hii ni miujiza ya mtume wako. Laqad jaa arabiyyu ila rasulillah, alikuja mwarabu bedui kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichompeleka ni nini? Alisikia kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad. Huyu bwana wa ajabu sana, yale maneno yake ni makubwa, si ya kufikirika. Akafunga safari kuja kusikiliza maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyokuja ndani ya nyumba ya mtume kumtizama ile shakhsia, alijua labda atamkuta mtume labda anajaa nyumba nzima peke yake. Kamwona wa kawaida tu, sayyidil mutawadhi'in. Akamtizama, akaomba ugeni pale, akalala. Kesho akawa anaondoka, akaambia ya Rasulallah, fa ausini ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, naomba nasaha zako, nipe kilma. Mtume akaambia la taghdab. Maneno matatu tu manne, usika la taghdab, mimi nakuhusia usiwe na hasira. Na mara nyingine mtume akimpa mtu fatwa kutokana na vile alivyo, kwa sababu yaalamu ma fi nafsi, mtume wa Allah anajua yale yalokuwemo ndani ya nafsi yako, na ile limethibiti pahala kwingi kabisa. Katika Fathu Makka, katika watu waliochelewa sana kusilimu Abu Sufyan alisilimu tu kwa ile heshima ambayo mtume alimpa. Baadaye akawa mtume anasali mbele yake, Abu Sufyan anamtizama mtume kwa jicho la usongo, kwamba hivi huyu katika vita vyote kuanzia Uhudi, Badri, Mustaliqi, Bani Quraidha, hivyo hivi tumeshindwa kumuua mpaka leo amekuwa kiongozi wetu. Hivi alivyosujudu hivi, natamani ningepata majeshi ya Kisra nikaitoa roho yake hapa katika msala wake. Falamma nsarafu, mtume alivyomaliza sala yake, Abu Sufyani yuko mutawasir al-ahzan, anawaza mafikra mabovu juu ya mtume. Mtume akaja akamgusa bega lake akamwambia, idhan yakhuzika Allah, ikiwa Abu Sufyani unawaza hivi na unaona kuingia katika Uislamu ni kudhalilika kunitii mimi, idhan yakhuzika Allah, usiwaze hivyo. Ukiwaza hivyo Mungu atakufedhehesha, atakudhalilisha zaidi ya hivyo unavyoona. Akatanaba akasema, ah, kumbe tunawaza wote. Mtume gani huyo anashare mpaka katika fikra zetu sisi binadamu? Ndo wale wenye kusema sema fahuwa bashar la kalbashar, mtume ni mtu kama mimi na wewe, lakini bado kwa daraja yake aliopewa na Allah si kama mimi na wewe. Na ukimkompea mtume ni kama wewe, unakosea sana. Ausini ya Rasulullah, nipe nasaha. Akaambia usika la taghdab, usikasirike. Yule bwana akasema, nimeambiwa na maneno hasa haya maneno haya sijui hata maana yake nini. Leo atakuwa na mambo mengi hata siondoki. Kesho akaja tena asema, ya Rasulullah ausini, na kuomba unipe nasaha. Mtume akaambia la taghdab, yale yale ya jana. Akasema huyu bado. Akatafuta fursa nyingine, faraddada miraran, akarudia mara nyingi sana, ausini ya Rasulullah, nataka nasaha zako. Mtume ambia usika la taghdab, maneno yangu ndio hayo hayo, usiwe na hasira basi. Ile bwana akasema wasia wenyewe utakuwa ndio huu, lakini hata sijui maana yake nini, wacha niende zangu.
Akaondoka zake, lakini yule alikuwa ni shujaa katika kaumu yake. Na wenzetu wa Arabu, biadna sabab yuharibu ba'dhuhum ba'dha liauha alasbab, sababu ndogo tu walikuwa wakitoa na roho wa Arabu. Halati al-arab kabla alislam. Siku hiyo ukoo wake ukachokozwa, wakamwambia watu fulani wametuudhi, twende tukauane nao. Akaambia tangulieni na mimi nakuja, wala siko mbali. Wale watu wakaenda wakaanza kupigana. Huyu naye akapandwa na hasira, akachukua silaha zake. Alivyofika mlangoni akakumbuka maneno matukufu ya Mtume Muhammad, la taghdab, usiwe na hasira, anger is rules, hasira hasara. Akasema ehe, hembu leo nizuie hasira zangu nione nini kitatokea. Akafunga milango yake, akaingia ndani, akalala na mke wake na watoto wake. Wale wakaenda kupigana, wakashindwa, wakauawa, wakapoteza viungo, wakaacha mayatima na wajane. Wakaulizana, mbona leo tumepigwa kiasi hichi na si kawaida yetu? Asema kwa sababu mtu fulani ni shujaa wetu hajafika. Kwa nini hajaja tena? Hebu tumfuateni. Walipomfuata nyumbani kwake, wakaambia mbona hujaja? Angalia hasara iliyopatikana. Akamwambia nilitoka kwa nia thabiti, kufika mlangoni nikakutana na maneno ya Mtume Muhammad, alinihusia ambia la taghdab, usiwe na jazba, hasira weka pembeni, fikiri kabla ya kutenda. Nikasema ngoja nisikilize wasia wake, ile nyaadhi yake ilinifaa sana. Nyie mmeweka hasira mbele, mmepoteza viungo vyenu, mtu kamkosa mzazi wake, kakosa watoto wake. Nimezuia hasira kwa maneno yake ya ajabu, nimesalimika kila kitu, sina nilichokipoteza. Mfano huu nimekupa tu kwamba maneno ya Mtume si ya kawaida na usiyachukulie hivyo. Maneno ya leo tutakayoyasoma katika hadithun mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Hadithi maarufu nimesema. Hadithi yenyewe inasema hivi: kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba. Hizi sighatul umumi hii ni kullu kulliya, umma mzima wote nitaingia nao peponi, ila yule ambaye atakayekataa mwenyewe kuingia peponi. Hakuna sehemu yenye neema Waislamu kama peponi. Sote sisi tumekuja kusali salatul juma, kuanzia khatibu na mustamiina alkiram, wote tunaitaka pepo. Pepo hakuna tunachokitaka chengine. Sasa Mtume anatupromise wote tutakwenda peponi, ila atakayekataa. Sahaba wakauliza, waman ya aba ya Rasulallah, pepo tunajua habari zake, unadhani nani atakayekataa? Angalia maneno yake, akasema faman ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, au kama kala alayhi salatu wassalam, atakayenitii mimi atakwenda peponi, wa man asani, atakayeniasi mimi. Angalia lugha ya Mtume wa Islamu, mukabala wa maneno haya katika ibara ilikuwa Mtume aseme wa man asani dakhala an-nara, atakayeniasi mimi atakwenda motoni. Lakini kwa sababu Mtume hapendi kuwatia tia watu motoni, akasema wa man asani faqad aba, atakayeniasi mimi mwenye atakuwa amekataa kwenda peponi. Hakusema atakwenda motoni. Hataki kuwatiatia watu katika dhiki ya moto, anapenda kuzungumza mazuri kuliko maovu. Ndio maana anasema bashiru wala tunafiru, yasiru wala tuasiru, wavuteni watu msiwafukuze watu, kuweni karibu na watu. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayenitii mimi milango ya pepo ipo wazi kwa ajili yake, na atakayeniasi mimi milango ya moto iko wazi kwa ajili yake. Hii ndio hadithi ya leo. Sali linakuja, taatullahi wa taatu rasul hal kaasam min alma. Huko kumtii Mungu na Mtume. Sasa wewe ufikiri ni kitu rahisi? Ufikiri ni kama glasi ya maji ukachukua ukanywa? Taa ya Mungu na Mtume wallahi si kitu rahisi.
Na taa ya Mungu na Mtume inamkosti mtu mambo mengi. Nitakupigia mifano mitatu tu au mifano minne juu ya taa ya Mungu na Mtume katika wema waliopita, salafna salih, wema waliopita. Na baada ya mifano hiyo itakuwa hutuba yetu imekwisha. Mfano wa mwanzo kabisa wa taa ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi wamekaa katika barnamanu Quraish, Darun Nadwa, bijalisati Abi Jahali alaihi laana. Siku hizo wamekaa katika bunge la Makuraishi, Makuraishi wenyewe wakitakadimisha rai zao mbele ya kiongozi wao Abu Jahal, wakiulizana, huyu Muhammad kisha kuwa kero hapa Maka, tumfanye nini Muhammad? Embuleteni rai zenu. Mmoja akasema, mimi rai yangu tumtoeni Muhammad katika nchi ya Maka, tumfute na uraia, afukuzwe ndani ya hii nchi. Mwenye kusema sema hiyo si rai nzuri, wilda fi Makka, ye mwenyewe kazaliwa hapa, ni raia wa hapa, unawezaje kumtoa mtu katika nchi yake? Kwa hiyo ukimfukuza atarudi tu. Mwingine akasema sawa, basi tumfungieni katika chumba, na katika chumba hiki tumpe dharura zake, chakula, maji, mpaka umauti utakapomkuta. Akasema la, kabila lake litatujia juu. Hata Ibilisi katika kikao hichi alikuwepo, alikuja katika sura ya mzee mwenye koti lake na akidai yeye ni mtu kutoka Uhabesh, na rai yake ilikuwa hii. Rai ya Ibilisi akasema, rai nzuri, tumuweni Muhammad, tumuweni Muhammad, kisha tukishamuua Muhammad mambo yatakuwa yamekwisha kabisa. Abu Jahali kana ra'yuhu masmu, akisema kitu anasikilizwa, na alikuwa na ile tawila almada, anaona mbali. Akawaonya watu asema, wa idha taqul li Muhammadin taquluna sirran, na kuonyeni mkizungumza katika ishu ya kumuua Muhammad, ongeeni polepole, ongeeni kwa siri, kwa sababu mkizungumza kwa nguvu Mola wake Muhammad atasikia. Kisha akishasikia sasa hivi atamtonya habari hizi. Kwa hiyo ongeeni karibu kidogo kidogo, Mwenyezi Mungu asije akasikia. Wa sirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bidhati sudur, fanyeni siri maneno yenu au yadhihirisheni, Allah anajua yaliokuwemo ndani ya vifua. Ala yaalamu, au haelewi huyo mzee Abu Jahal, man khalaqa, nani kaumba, wa huwa al-latifu al-khabir, naye ni mpole lakini ana habari ya vikao kama hivi. Ukaja wahi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaelezwa kwamba leo nyumba yake itakuwa tahta hisar, itazungukwa nyumba ya Mtume Muhammad. Baada ya kuelezwa na kuonywa asilale pale, muda mchache akawa anaingia Saina Ali, na huyu Saina Ali alikuwa rabiba Rasul, mkwewe Mtume Muhammad. Mtume akamwambia, unajua yaliyojiri leo Ali? Ambia sijui, naomba unisikilize. Ambia sam'an wa ta'an ya Rasulullah. Ambia inna lailatin lailatil hujum, usiku wangu wa leo hapa ni wa kushambuliwa tu mimi. Sasa mimi nasema num au nam ala firashi hadha, kuna watu watakuja kuizunguka nyumba ya Muhammad leo. Nyumba ya Muhammad itakuwa tahta hisar, chini ya ulinzi mkali. Hao wanaokuja hawataki kijiko, hawataki chochote, wanaitaka roho ya Muhammad. Ewe Ali mdogo wangu, ewe Ali mkwe wangu, nataka unireplace wewe ulale hapa, wale watu wakija wakukute wewe badala ya mimi, lakini hawatokuwa. Na huyu Saina Ali anaambiwa maneno haya siku hizo anakuja kusilimu kwa Mtume. Mtume alimzuia, alimwambia shawir abaka kabla an tuslimu. Hizi zote ni hekima za Mtume. Najua mimi ni kaka yako, najua babako wewe ndo babangu mimi, ammi yangu, lakini hebu nenda kwanza kamshauri babako kabla hujaanza kusilimu Ali. Saina Ali akaenda, kesho alivyorudi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadan rasulullah. Ewe mtume wa Allah, mimi nashuhudia mimi ni Muislamu. Mtume akamwambia, hal shawarta abaka, ushamshauri tayari babako? Ambia hapana, sikumshauri. Kwa nini hukumshauri? Ambia lamma khalaqtani Allahu lam yastash'ar abi, kipindi Mwenyezi Mungu ananiumba mimi hakuweka mashwara yoyote na babangu. Leo imekuja dini ya Mungu, hauna haja ya ushauri, mimi nishakuwa Muislamu. Leo anapewa jambo zito kama hili. Wewe uwe na mkweo, kisha akwambie leo kuna panyarodi wanakuja kufanya vurugu hapa nyumbani, ili wasiharibu vitu, kwa kunipenda mimi mkweo, naomba mimi niondoke, wewe ubakie. Angalia maneno yatakayotoka hapa. Wewe mkwe, mkwe gani we? Umenipa binti yako, unaona ihsani kubwa, utaka mimi niuliwe? Sio kuuliwa, hata kupita sehemu hiyo tusingepita. Nilipata historia, ukienda chini Ilala hivi kuna mji unaitwa Shauri Moyo. Anasema chanzo cha kuitwa Shauri Moyo ilikuwa zamani mtu akitoka akienda Kariakoo, basi pale ilikuwa watu wanauawa, ilikuwa ni pori. Enzi hizo Dar es Salaam inaitwa Mzizima. Sasa ikawa kila anayepita kwenda Shauri Moyo anaambia kwanza, ukipita pale shauri moyo wako. Sasa watu wanaogopa kuuawa. Saina Ali akamwambia Mtume, sam'an wa ta'an ya Rasulullah, nimekusikia, nimekutii, na mimi nitalala hapa. Na kweli alilala na alipigwa Saina Ali. Hii ni taa ya Mungu pamoja na taa ya Mtume Muhammad. Taa ya Mungu ina zawadi kubwa Waislamu. Kabla sijakupa mfano wa pili, yuko sahaba mmoja anaitwa Thaubani radhiallahu ta'ala anhu. Siku hiyo Mtume anapita katika vichochoro vya nchi ya Makka, akakutana na huyu sahaba wake amekaa pembeni peke yake khalian, akawa analia sana. Mtume akamuuliza, ma yubikika ya fata, we kijana unalia nini umekaa hapa peke yako? Akamwambia, ya Rasulullah, wallahi nimewaza mambo mpaka sipati jawabu, bora nitoe machozi, pengine yatapungua jekejeke katika moyo, na fikra ndo zilivyo. Akamwambia, nieleze unalia nini? Ambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, anta habbu ilayya min nafsi, ya Rasulullah, anta habbu ilayya min mali, anta habbu ilayya min ahli wa min kulli shay. Wewe mtume wa Mungu, nakupenda sana kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe. Wewe nakupenda kuliko mali yangu, wewe nakupenda kuliko familia yangu, kuliko kila kitu katika mgongo wa ardhi. Yani kwako nimekufa nimeoza, ya Rasulullah. Mtume akamwambia, kumbe ndio maana umejitenga peke yako vichochoroni unalia. Ambia, la, nisikilize ya Rasulullah, fa idha dhakartu mauti wa mautaka, nikifikiria kifo changu kitakavyokuwa, nafikiria na kifo chako ya Rasulullah. Mimi na wewe ni watu tofauti, mimi ni sahaba tu, lakini wewe annabiy almustafa, ni mtume uliochaguliwa. Satanala alaliya fil janna, yani ala aljinan fil firdaus. Kama tutaingia peponi, wewe utaekwa pepo ya juu sana kuliko mimi hapa duniani. Manake faidha kuntu fi baiti dhakartuka, nikiwa nyumbani naanza kukukumbuka. Wa idha dhakartuka, nikisha kukumbuka nyumbani kwangu, la yatmainna qalbi, moyo wangu haupati utulivu, hata ati ilaika liandhura ilaika, mpaka nije nikikutizama hii shakhsia jinsi ulivyo ndo kidogo. Sasa nyumbani ninaye mke sipati utulivu na kuwaza wewe. Haya, pepo yenyewe itakuwa ina raha gani kama nitaingia peponi bila kuingia na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mambo makubwa haya, na mara nyingi sio kila saa Mtume anajibu, mara nyingine anajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nazala alwahi, wakiwa wamekaa pamoja muda ule ule, akaja Saina Jibril akiwa anasoma maneno haya, waman yuti'i llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
Yoyote atakayemtii Mungu na mtume atakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha juu yao. Kina nani? Minan nabiyyin. Si mtume mmoja sasa, atakuwa na safu ya mitume wote, wasiddiqin, na masadikishaji wote, washuhada, na mashahidi wote, wasalihin, na waja wema wote, lakini atakayemtii Mungu na mtume. Yuridu Allahu an yutammina qalba abda, Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kumtuliza mja wake moyo wake Sayyidina Thauban, lakini sala ni lile lile, hal ta'atu llaha wa ta'atu rasul. Je, kumtii Mungu na mtume ufikiri ni mambo mepesi? Si mambo mepesi. Wakati inashuka Suratul Rahman, Suratul Rahmani ni makia, ni zile sura fupi fupi zilizoshuka Maka, sura 86. Wakati inashuka sura hii, mtume akatangaza, waman musta'id minkum, imeshuka Suratul Rahman, nani atakuwa tayari miongoni mwenu aondoke na hii sura? Akawasomea wale makafiri. Mbele yake kulikuwa kuna sanadid Quraish, kuna vile vigogo vile vya Makuraish wale wabaya, kina Utba, kina Umayya, kina Shaiba, kina Abu Jahal, kina Abu Sufiani. Hao wana mchezo, wanaua mara moja. Nani atakuwa tayari kwenda kuisoma? Kila sahaba anaogopa. Mtu mmoja anaitwa Abdullah bin Mas'ud akasema, ana mustaidi ya Rasulullah, naqdan, kesh kesh, mimi nakwenda. Na huyu Abdallah wakati anakwenda, si kwamba ana mwili mkubwa, alikuwa mtu dhaifu, bali alikuwa mtu mfupi. Kwa lugha ya leo sema alikuwa mbirikimo, alikuwa mnyonge, dhaifu. Hata alikuwa akipanda kwenye mti kumwangulia mtume msaki ili apigie msaki, wenzio walikuwa akimcheka, ile miguu yake make imekomaa, haina nyama, mtu mfupi. Mpaka mtume asema, tadhakuna min saqaini Abdullah, yani nyinyi mnacheka hii miguu ya Abdallah, kumbe wallahi athqaluhuma fil mizani min jabali Uhud yaum alqiyama, hii itakuwa mizito katika mzani wake siku ya Kiyama kuliko mlima Uhud. Wale wenzetu walioenda Maka wanaujua mlima Uhud ukubwa wake. Sisi wengine ambao hatujaenda peponi tutakuja kuona. Mtu hapimwi nyama zake, anapimwa amali zake. Abdallah akasema mimi nitakwenda kusoma. Akaenda kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahman allama al-Quran. Na makafiri taban hawapendi kusomewa Quran. Abu Jahali akaangalia pembeni, anaona mtu anasoma kwa madaha, amri ya Mtume, taa ya Mtume. Akasimama mwenyewe, alikuwa akitembea na magogi, akamtukana, ambia ya ruwaya alghanam, we maskini we mchunga mbuzi wewe na kondoo, alokupa kifua mbele na uhodari kuja kusomea maneno ya Muhammad hapa nani? Anazidi kusoma Arrahman ya ma'shara aljinni wal, anasoma. Akaja akamtia kibao si cha kawaida. Wenyewe wanasema alikuwa na mkono mkubwa, kiganja, idha dharaba aujaa, akipiga anaumiza, anaua. Akamtandika kibao kimoja. Abdallah mfupi, kibao kile kazimia Abdallah. Wakaja sahaba kumbeba, wakampeleka mpaka kwa Mtume. Mtume anambia, unaona Abdallah, sasa wakati mimi nasema nani atakuwa tayari kwenda kusoma, nikajua atatokea mtu mwenye nguvu zake, mtu mwenye jamaa zake, akipigwa hakubali, lakini wewe mbele mbele tu. Ambia, ya Rasulullah, hebu nipeni first aid, huduma ya kwanza, nipoe niende nikasome tena ya Rasulullah. Uende tena? Ambia ndiyo, nataka niende tena. So mimi nikisoma wale makafiri wakikasirika, mimi ndo nafurahi, lakini lile ulolitaka litakuwa limekuwa kupitia mimi ya Rasulullah. Taa ya Mungu na Mtume Muhammad. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad. Waqala.